Diamond hayupo kwenye orodha ya mastaa watakaotumbuiza AFCON 2025, ambapo imeeleza kwamba wanamuziki watano wanaotarajiwa kupamba ufunguzi wa michuano mikubwa barani Afrika almaarufu kama AFCON, ambapo nchi 24 zitashiriki michuano hii huko nchini Morocco. Basi nyota watakao pambana jukwaa la ufunguzi wa AFCON ni pamoja na French Montana, lakini mwingine ni Do Layu, mwingine ni Saizi Sei, mwingine ni Latisti na mwingine ni Davido, huku hakuna msanii kutokea Afrika Mashariki ambaye ameweza kuteuliwa ili aweze kutumbuiza, na hao ndio wameweza kuchaguliwa na CAF kuweza kutumbuiza kwenye mashindano ambayo yataanza Disemba 21, 2025, ambapo wengi wameshangazwa kutokana na msanii Diamond Platnumz kuweza kuachwa licha ya kuwa nchi yake ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinashiriki. Wengi wakitegemea kwamba wangemuona akiwa ni mojawapo ya wasanii ambao wataweza kutumbuiza, lakini sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kutumbuiza kwenye matamasha makubwa yanayoandaliwa na CAF, kwa kuwa wakati wa utoaji wa tuzo mwaka 2024 basi Diamond Platnumz aliweza tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa Misri, basi aliweza kutumbuiza kwenye utoaji wa tuzo hizo kama Diamond Platnumz, lakini wasanii wengine hawakuwemo. Ila kwa hili kwa sasa wengi wameonyesha utofauti uliopo kati ya yeye pamoja na Davido, kwa kuwa wengi wameonekana wakiwa upande zaidi wa Davido kuliko Diamond Platnumz, na wengi wakihoji ni kipi ambacho kimemkuta mwamba imara kabisa mpaka akashindwa kuitwa na CAF ili aweze kutumbuiza, kwa kuwa kuna wasanii ambao wengi hawawajui na wengi hawajui kwamba wanatokea nchi gani. Kwa mfano ukichukua msanii kama Saizi Z haieleweki ni wa nchi gani. Ukichukua Latist